Utaratibu wa kufuatilia compliance, namna ambavyo mtu analipa kodi bila shuruti. Moja, kwa mfano, changamoto kubwa tulionayo kwenye EFD, kwenye utoaji wa risiti za kielektroniki. Tukigundua kwamba huyu mtu hatoi risiti lakini anafanya biashara, sasa hatuwezi kumpa taarifa kwamba tunakuja baadaye. Tutakwenda kukagua muda wowote ambao utaonekana inafaa ili kuona kama anajiridhisha. Lakini tuna program inaitwa mlango kwa mlango au door to door campaign, ambayo hii tunaenda duka baada ya duka, na hii lengo lake ni kutaka kwanza kumsikiliza mteja, lakini pia kugundua mteja ana changamoto gani, lakini kugundua kwamba inawezekana mlipa kodi kuna vitu haviendi sawa, labda anafanya biashara lakini hana TIN number, anafanya biashara hatoi risiti. Kwa hiyo hapa tunaanza kuwekana sawa. Kwa hiyo muda maalum hatuna, muda wowote sisi kwetu ni kazi. Kwa hiyo tunatamani wafanya biashara waweze kuitikia mwitikio ambao Mheshimiwa Rais ameweka mazingira mazuri ya watu kulipa kodi kwa hiari, na sisi tutaendelea kusimamia hapo bila kuvunja sheria. Watumishi wetu wa Mamlaka ya Mapato watafanya kazi zao kwa mujibu wa kuzingatia weledi, uadilifu, uwajibikaji na heshima kwa mlipa kodi. Hiyo lazima tuizingatie. Hotuba yangu nilisema Mamlaka ya Mapato kwa miaka mitatu iliyopita ya Mheshimiwa Rais imeongeza kwa kiwango kikubwa makusanyo ya mapato kutoka trilioni 18 kwa mwaka 2020-2021 mpaka trilioni 24 2022-2023. Haya mafanikio yamechagizwa na vitu vingi sana. Moja ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba wananchi au walipa kodi wanalipa kodi kwa hiari, na katika kufanya hivyo nguvu iliongezeka katika utoaji wa elimu. Kwa hiyo utoaji wa elimu na uelewa kwa wananchi umeongezeka kwa maana ya walipa kodi. Lakini pia Mamlaka ya Mapato imeimarisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato. Imerahisishwa. Mambo mengi yanafanyika kwenye mifumo badala ya ukusanyaji wa kawaida, kwa ambayo ilikuwa inaweza kutumia muda mrefu kukusanya mapato. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hii yote yamechagiza ongezeko la ulipaji wa kodi. Watu wamekuwa na uhiari wa kulipa kodi. Ukwepaji wa mapato umepungua kwa kiwango kikubwa sana, na ndivyo nilivyosema, tutakapofika mwakani mwezi wa 8 ambapo tutaanza phase ya kwanza ya kutumia mfumo wa IDRAS, maana yake itapunguza kwa kiwango kikubwa sana ukwepaji wa mapato ya serikali. Ukweli ni kwamba na sisi tumechelewa. Digital taxation sisi tumechelewa. Kwa hiyo na utaona kwa sababu ya engagement nzuri, nilisema 2022 wakati bunge limepitisha sheria hii ya kutoza kodi kwa digital platforms. Mwaka wa kwanza engagement kwa sababu ilikuwa ndogo, tulikusanya takriban approximately trilioni 1, lakini kuanzia mwaka jana mpaka mwezi wa 7 mpaka Februari tumekusanya trilioni 11, jumla ni kama trilioni 12. Kwa hiyo utaona increment imetokana na engagement kuwa nzuri. Unaona Meta wanakuja kulipa, Google wanalipa na mitandao mingine mbalimbali. Bado kuna ambao wanafanya biashara kwenye mitandao lakini hawana physical address, ambao tunaendelea na usajili wao na tunaendelea kuwatambua. Kwa hiyo kimsingi ukiangalia digital platform imeanza siku nyingi, sio mwaka jana au mwaka juzi, lakini sisi tumeanza kutekeleza hii sheria mwaka juzi 2022. Kwa hiyo ni tumechelewa. Kwa hiyo sio kwamba tumeanza mapema, no, tumechelewa kimsingi. Kwa hiyo nadhani tutaendelea kutoa elimu na tutaendelea kufanya engagement ili tuweze kukusanya kodi ya serikali kwa uaminifu na vizuri.
Asanteni jamani.